Karibu tuanze kutazama taarifa mbalimbali ambazo zipo hapa, sambamba pia na kusikia uchambuzi uliotukuka kutoka kwa mchambuzi wa kimataifa Omar Kombo ambaye tayari amekwisha kusheheni hapa kwenye studio za 103.3 CFM, kituo bora cha matangazo hapa mkoani Dodoma. Tunaanza na taarifa kutoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club kupitia msemaji wao Ahmed Ali. Amesema wana Simba pamoja na wachezaji wana furaha kwa sasa baada ya kupata ushindi wa kwanza kwenye mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Tabora United, na inaleta hamasa pia kwa wachezaji wapya kuamini na wao wana nafasi ya kufunga na kufanya vizuri. Lakini tafsiri ya kupata matokeo kwenye mchezo wa kwanza wanaamini kwamba timu ipo vizuri na itafanya vizuri kwenye mechi za mbeleni.
Unapoanza ligi kwa aina ya ushindi ambao tumeupata, inatoa matumaini makubwa ya kwamba safari hii tumeanza vizuri ama tumejipanga sawa sawa. Ukianza vibaya ligi, maana yake unatengeneza frustration kwa wachezaji wako na kwa mashabiki pia, kwa sababu wengi wanaanza kuvunjika moyo kuanzia hapo kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika kwenye upande wa maboresho ya timu yetu. Lakini kwa kuanza vizuri, maana yake ni kwamba inatoa moyo kwa wachezaji na mashabiki kwamba tuko sawa sawa msimu huu. Ushindi tuliopata ni muhimu kwa sababu tumekusanya alama tatu, lakini unatengeneza confidence na morali kwa wachezaji. Timu yetu ukiangalia ilikuwa na wachezaji wa tatu pekee ambao walikuwepo msimu uliopita ama wanne, kwa maana ukimtoa Shemalon, ukimtoa Kapombe, ukimtoa Muzamir Yasin, ukamtoa na Kibu Dennis na Shabalala, ni takriban wachezaji watano hivi ambao ndio wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Wachezaji sita ni wachezaji wageni. Maana yake ni kwamba ni timu ngeni iliyokuwa inacheza, sababu wageni ni wengi kuliko wenyeji. Sasa hawa wageni kama wanaanza ligi kwa kupoteza, maana yake tayari unawa frustrate. Na ambacho kimetufurahisha ni kwamba wachezaji wetu wapya wote wameweza kufunga, kwa maana Awesu Awesu pamoja na Valentino Mashaka. Kitendo cha wao kufunga maana yake kinawapa ujasiri zaidi ya kwamba yes, tumeingia timu kubwa, lakini tumeweza kukop na mazingira. Na hata wale wengine wapya ambao hawajapata nafasi ya kucheza ama kufunga, na wenyewe vile vile wanapata imani ya kwamba kama yule nimesajiliwa naye msimu huu na mwenzangu ameanza kufunga, maana yake iko siku na mimi nitafunga. Kwa hiyo inatengeneza harmony kubwa ndani ya timu yetu, ndio maana unaona wanasimba tuna furaha kubwa kwa ushindi ule.
Huyo ni Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Sports Club wa Kitamba, baada ya ushindi wa kwanza kwenye mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu dhidi ya Tabora United. Lakini pia amesema ni hamasa kwa wachezaji wapya kuona kwamba Awesu Ali Awesu, Valentino Mashaka tumesajiliwa pamoja, lakini wameweza kufunga, hata na wao pia nafasi ya kufunga na kufanya vizuri kwenye timu ya Simba Sports Club kwenye msimu huu bado ipo.
Unajua kwa Simba kwa sababu pia bado nafikiri hata ukimuuliza Fadlu mwenyewe sidhani kwamba atakwambia sasa hii Simba ambayo inacheza sasa hivi imefika kwenye ubora ambao wanautaka. Cha kikubwa ambacho anakifanya ni kuendelea kutrain na timu, na kadiri ambavyo timu inazidi kucheza mechi na kadiri ambavyo kwa mfano sasa hivi Simba wanapata matokeo, maana yake kuna kitu kikubwa anakitengeneza. Unajua hakuna jambo kubwa na chanya kama ukiwa kwenye mchakato wa kuitengeneza timu and then, au ukiwa kwenye project ya kuhakikisha kwamba unaitengeneza timu nzuri and then ukawa unapata matokeo. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho nafikiri Fadlu Davids kwake yeye anakiona kina uchanya mwingi sana, na inamsaidia yeye kwa sababu wachezaji wanaendelea kuwa na hamasa kubwa, wanatamani kushinda kila mechi. Sasa wachezaji wakiwa wana shauku au wana hamasa kubwa kutaka kushinda mechi, manake hata kwenye session za mazoezi wanakurahisishia kazi wewe mwalimu. Kwa hiyo Simba kushinda mchezo uliopita na kama watashinda michezo mingine ijayo, manake psychologically itakuwa inawasaidia wao, inawasaidia mashabiki, inawasaidia viongozi, kwa sababu kama ambavyo nimesema timu bado ipo kwenye mchakato wa kutengenezwa, kwa sababu ukiangalia Simba Kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya wachezaji bado unaona hawajakliki kwa 100%. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua bado ni, unajua yule alikuwa ni MVP wa Ivory Coast. Kwa hiyo tulitarajia labda wakati ligi inaanza labda kuna kitu kikubwa ambacho angekionyesha hapo kwa hapo. Kwenye uwezo wake wa kucheza, ukimtazama uwanjani unaona ana kitu kikubwa, lakini bado nafikiri ana ile pressure ya yeye kuwa MVP na kuna kitu anataka approve, na ndio maana kuna baadhi ya matukio ukimtazama Jean Charles Ahoua anatakiwa kurahisisha mpira wa miguu. Ndio maana Johan Cruyff aliwahi kusema kwamba kucheza mpira ni rahisi, lakini kucheza mpira rahisi ni kitu kigumu. Sijui unaelewa. Kwa hiyo Ahoua kuna muda unaona anatengeneza nyakati nyingi ngumu kwake. Sehemu ya kuachia pass kuna muda unaona anataka apite watu watatu wanne. Nafikiri kama uliangalia mechi ya Simba na Tabora, uliona kuna nafasi aliipata ambayo itakiwa tu amwekee Steven Mukwala aweze kufunga, lakini akaleta complication nyingi za kutaka kuwachukua wachezaji wawili watatu wa Tabora United. Kwa hiyo unaona kama hivyo kwenye project ya Fadlu kuna mtu kama Jean Charles Ahoua bado hajakliki kwa 100%. Lakini pia kuna mtu kama Steven Mukwala bado kwa kiasi kikubwa haja perform kwa 100%. Na kuna baadhi ya wachezaji ukiwaangalia bado pia hawajaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sasa hivi Simba bado iko kwenye process ya kutengenezwa ili iweze kuja kuwa timu ambayo imefika kwenye standard ambayo mara nyingi huwa Simba tumeizoea. Kwa hiyo mimi ambacho nakiona, naona Simba wana safari nzuri baada ya kuanza kushinda mechi yao ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu wasingeshinda and then labda mechi ya pili tena washindwe kupata matokeo na ya tatu, labda pressure ingekuwa kubwa na Fadlu nafasi yake ingekuwa sehemu mbaya sana, kwa sababu unajua umu hivi vilabu vya Simba na Yanga ukishindwa kupata matokeo kwenye kipindi ambacho matarajio ni makubwa, maana yake wewe nafasi yako ya kuondoka kwenye club itakuwepo kwa asilimia kubwa. Yaani Fadlu kwa wachezaji ambao Simba kwa budget kubwa ambao Simba wametumia msimu huu kuleta wachezaji wenye majina makubwa kina Deborah Fernandez, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua, kina Kevin Kijiri, kina Awesu Awesu, and then timu ishindwe kuperform, manake hiyo itakuwa ni tatizo jingine kubwa ambalo Fadlu analitengeneza yeye mwenyewe. Lakini kwa hichi ambacho amekipata sasa, yeye kama kocha, unajua Fadlu sasa hivi haangalii kwanza timu kucheza vizuri, timu kwanza ipate matokeo kwa namna yoyote, and then kadiri ambavyo muda utakuwa unazidi kwenda, vitu vitakuwa vinajisaga vyenyewe.